Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye anaitwa Selemani Mabula Sita. Yeye huyu ana miaka 25, ni mkazi kimakazi anaishi eneo linaitwa Seke mkoa wa Mwanza. Yeye huyu amekamatwa kwa tuhuma ya mauaji ya mama mmoja pamoja na mtoto wake. Na huyu alikamatwa akiwa anatoroka kwenye basi la abiria ambalo linafanya safari zake tokea mkoa wa Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera akiwa katika harakati za kutoroka. Mtuhumiwa huyo alifanya mauaji tarehe Novemba tarehe 24 mwaka huu katika kitongoji cha Ilangali, kata ya Milola, wilaya ya Ulanga, mkoa wa Morogoro kwa kuwakata vichwa huyo mama pamoja na mtoto wake na kuweza kuondoka navyo. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, taarifa kufika polisi, jitihada zilifanyika na akaweza kukamatwa. Kwa hiyo baada ya kukamatwa, alikwenda kuonyesha polisi alikotupa vichwa hivyo, na baadaye kushirikiana na wananchi vile vichwa viliweza kupatikana akiwa amevitupa katika mto uitwae Ulali, iko katika wilaya ya Ulanga kwenye kijiji ambacho tukio lilitokea. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kukamilisha uchunguzi ili hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kimsingi chanzo ndicho nimesema, baadhi tunafanya uchunguzi wa baadhi ya mambo mengi tu, sababu ukiona huyu mtu alikuwa anaishi pale na hata usiku huo amelala pale ndani ya ile nyumba. Kwa hiyo ni mgeni ambaye wamemkaribisha wao wenyewe kwa shughuli za shamba. Hatuoni kama kuna visa vyovyote kati yake. Ukiangalia hata kabila kwa mfano, yeye ni mtu wa Mwanza kule na ni watu wa Morogoro wenyeji kabisa pale, na amekuwa muda wote yuko na mme wa ile familia pale nyumbani. Sasa kujua chanzo kabisa ni kuendelea kufanya uchunguzi wa kina, tutakuja kujua. Lakini jeshi la polisi linapenda kutoa wito kwa jamii kuacha tabia ya kupokea na kuwahifadhi wageni ambao hawafahamu na badala yake watoe taarifa kwa viongozi wa serikali za mitaa pindi wageni wanapokuja nyumbani kwao ili waweze kuhojiwa na kufuatilia mienendo yao kabla ya kufanya matukio ya uhalifu. Nasema hivi kwa sababu hili tukio la huyu mtu aliyewaua watu wawili huko Ulanga, awali kabla hapo alikuwa anaishi kwenye mji huo kama wiki mbili zimepita hivi. Amekuja kama kibarua kutafuta shamba, lakini baadaye unaona amewageuka na kuanza kuwaua kikatili namna hii. Kwa hiyo ndio maana tunahimiza kwamba jamii ijue inapokuwa inapokea wageni basi ichukue tahadhari kwamba ni aina gani ya wageni wanawapokea na wana makuzi ya namna gani huko walikotoka, kusudi sije tukapata matukio ya kikatili kama ambavyo tumeona hivi.